Tayari dakika ikiwa ni ya 36 mara baada ya saa 5 kamili asubuhi. Nilikwambia na nilikujuza tu awali kwamba nitakuwa na ugeni ndani ya studio, na mimi si mzungumzaji sana, na ugeni umekwisha kufika ndani ya studio za 91.3. Ni kina nani hao? Huenda ni wageni ambao hata mwenyewe siwafahamu, wanaitwa Kitu Kizito. Yaani huu ni ugeni wa Kitu Kizito. Tunaposema kitu kizito, namaanisha kwamba ni jambo ambalo sio jepesi jepesi, ni jambo zito kweli kweli, watu wa Kitu Kizito, na tayari naona ni kundi kubwa kweli kweli. Kunani, kwa nini tuseme Kitu Kizito ndani ya studio za Dream FM? Karibuni sana ndani ya studio. Mzee wa Kitu Kizito na kuona bwana wewe kula mpama. Tari.
Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku hii ya leo. Ya, kama ulivyosema, umesema vizuri sana. Sisi ni wazee wa Kitu Kizito na sisi ni baadhi tu ya, ila ni timu kubwa sana ya Kitu Kizito.
Kitu Kizito.
Mimi kwa watu ambao hawanifahamu, naitwa Esau Godwin.
Nikajua badilisha jina.
Esau Godwin, mzee wa Kitu Kizito. Ya, ni msimamizi wa vipindi hapa Dream FM na ninaongoza ujumbe huu wa Kitu Kizito kwa sababu kuna jambo kubwa sana ambalo leo tunakuja kuwatangazia wanakanda ya nyanda za juu kusini na wale wote ambao wanatusikiliza sehemu yoyote ile duniani, na unaweza kutusikiliza ukiwa na application ya TuneIn, unatafuta tu Dream FM 91.3. Ukizungumzia Kitu Kizito, Dream FM ndio wazee wa vitu vizito. Yaani kila jambo ambalo tunakuwa tunaleta ni jambo ambalo linahusu kitu kizito. Kwa na leo sisi tumebeba kitu kizito kweli kweli.
Kitu Kizito. Sawa sawa. Kwa nini Kitu Kizito?
Kitu kizito kwa sababu kwanza ni kizito, yani sio kila mtu ambaye anaweza kukibeba. Umenielewa? Inawezekana kuna watu walijaribu kufanya hivyo lakini wakashindwa. Lakini sisi bana wazee wa vitu vizito, uwezo tunao, nia tunayo, nguvu pia tunayo. Yeah.
Naona kuna timu ya watu wengi. Nani mwingine yupo kwenye hii kamati ya Kitu Kizito?
Wengine utakuja kuwasikia, ila ni wengi, sisi ni wachache tu, na kwa sababu sisi ni wachache kiprotokali, lazima tuwaruhusu kwanza wakubwa wazungumze, alafu wakubwa wakisha zungumza ndio baadaye tutakuja na sisi wengine kuendelea kuzungumza, na baadaye utafahamu ni wageni gani ambao tumeambatana nao humu ndani.
Naam, moja kwa moja nafikiri tuanze na mama mwenyewe Kitu Kizito. Karibu sana.
Shukrani sana.
Naam. Nikukaribisha ndani ya studio za Dream FM. Kwanza kwa majina unaitwa nani? Mimi nishakupa jina Mama Kitu Kizito.
Mimi naitwa Resta Paris.
Karibu sana.
Shukrani sana.
Kunani kubwa lipi haswa ambalo ujio huu wa Kitu Kizito umekuja na kitu gani haswa?
Ama wengi walitamani kuona Kitu Kizito kinavyoshushwa na tayari kimeshushwa asubuhi ya leo. Ni kwamba ile Intercollege ambayo inawahusisha wanavyuo, vyuo vikuu na vyuo vya kati, kila mwaka tumekuwa tukifanya hiki kitu Dream FM, na mwaka huu pia tunacho, na ndio maana tukasema Kitu Kizito kinashushwa. Watu walikuwa wanauliza, vipi mashindano haya hayapo? Jamani, mbona kimya? Tunawaambia kwamba tayari msimu umewadia na vijana wamejiandaa.
Tayari.
Vijana wamejiandaa na wameyapokea kwa shangwe kwa sababu wanatamani kuona mwaka huu mshindi nani anayepatikana.
Kwa mantiki hiyo, Kitu Kizito imebeba ujumbe wa Dream Intercollege mwaka 2024.
So that.
Si ndio eh?
Ndio.
Haya, tunahitaji pia tuweze kufahamu Kitu Kizito imekuja na jambo zuri kweli kweli. Dream Intercollege mwaka 2024, mipango mikakati iko vipi hasa? Naona ujio wa wageni wengi sana ndani ya studio.
Ndio, mipango iko vizuri na mikakati imekwisha kamilika. Hatua iliyofuata ni vijana kujiandaa kuhakikisha kwamba mshindi anakwenda kupatikana. Na nikwambie tu Super, pengine kwa nini tunafanya haya mashindano Dream FM? Lengo kuu ni kuhakikisha kwamba vijana wanatimiza ndoto zao. Wapo vijana wana ndoto zao, wapo huko, lakini tunawezaje kuwaibua hao vijana? Ni kupitia hii michezo ambayo inakuwa imeandaliwa.
Mara kadhaa tumeona miaka hata ya nyuma tumeona kuna vijana ambao walikuwa wakicheza wakishiriki haya mashindano, mwisho wa siku wamechukuliwa na vilabu vingine huko. Kwa nini? Ni kwa sababu jicho la karibu liliona, likaona kuna vijana ambao wana kitu, mambo yakaenda vizuri. Na leo hii wana historia ambayo ni njema kwamba tulianzia huko, mwisho wa siku watu wakaniona Intercollege na wakanichukua, sasa hivi nashiriki vilabu. Lakini kitu kingine ambacho ni kwa nini tunafanya haya mashindano pia ni kuwafanya hawa vijana wawe active, yaani muda wote wanakuwa wanajihusisha na masuala ambayo ni mahususi kwa ajili ya maisha yao. Yaani hawawezi kujichanganya tena na makundi mabaya. Yaani kijana na huu muda acha nikafanya mazoezi kwa sababu kuna kitu ambacho nakitengeneza kwenye maisha yangu. Hawezi kujihusisha na makundi ya ajabu ajabu ya kihalifu. Tukiacha vijana, tukiacha hili kundi likabaki huko, yani bila kuwa na jicho la karibu la kuwatazama, sio rahisi kuwaona na wakapata fursa huko mbele. Watu wanatafuta ajira sasa hivi, lakini ajira atapataje huyu mtu? Ni lazima pia haya mashindano yanapojitokeza na wadau wajitokeze kwa ajili ya kuwaunga mkono hawa vijana. Wanapoona kijana na kitu, anaweza akachukuliwa na akapelekwa timu fulani akapata mshahara wake vizuri tu huko. Tusiache kusema kwamba ajira hazipo, ajira zipo, ila isipokuwa je, tunawaonaje hawa vijana? Ni kupitia pia haya mashindano. Ndio.
Haya, fursa ni nyingi, lakini pia ndio msimu ambao hata kama una biashara yako unapaswa kuja kutangaza na Dream FM, si ndio eh?
Ndio.
Pamoja na fursa kuwapatia vijana fursa, na hapo pia tunahitaji wewe ambao una biashara yako, ndio msimu wako huu, leta biashara yako ili mambo yaweze kukaa kwenye mstari.
Muda unakimbia kwelikweli, Bwana Hussein Ndangale, tuna watu wengi sana na mwaka huu tuna kamati ya maandalizi ambayo kamati hiyo ya maandalizi amekabidhiwa ndugu yetu Cloud Elias mzee mzima, huyu ni waziri wetu wa michezo hapa, lakini pia tuna ugeni kutokea mkoani na wao watazungumza.
Time inakimbia. Yep.
Tuna wanavyuo, tuna mabingwa watetezi wa msimu uliopita na wao watazungumza. Kwa hiyo kwa walau sekunde 30 nimkaribishe mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya Dream Inter College 2024. Msemaji wetu pia yupo hapa, yeye atakuja kutuambia mwaka huu tunaenda na msemo gani. Karibu sana mwenyekiti.
Mwenyekiti,
Niambie, uko vizuri?
kwanza jina, utambulisho haraka haraka.
Mimi naitwa Cloud Elias ambaye ndio mwenyekiti wa kamati ya mashindano 2024.
Bwana Cloud Elias, tunaita mwenyekiti wa mashindano 2024 Dream Inter College, malizia hivyo, si ndio eh?
Yes.
Bana
Sisi wengine sio waongeaji sana ila ni vitendo. Sio wengine sio waongeaji sana. Unajua kuna watu wengine wakuta waongeaji sana, sisi ni vitendo. Tukiingia kazini tunaingia kazini kweli kweli.
msemaji.
Yes.
Okay, kuna wasemaji ambao ndo watakuja kuzungumza zaidi.
Yes.
Utofauti gani? Mwaka jana tumeshuhudia michuano iliwaka kweli kweli. Unatuahidi nini mwenyekiti? Maana wewe ndo umeshika mikoba ya kila kitu. Kuna kitu gani ambacho haswa surprise sana kwa msimu huu 2024?
Utofauti hauna utofauti mkubwa sana kwa sababu pia mwaka jana tulikuwa tuna timu zile 16, yani wadada pamoja na wakaka. Lakini kwa mwaka huu pia ndio hizo hizo timu 16. Umeona, lakini tuitamani kuongeza michezo mingine ambayo pengine watu wengi sana wangeona kama surprise. Umeona, kuna michezo ya bao, kuna michezo mingine sijui mikete mingine sijui kete sijui nini, Pool table sijui yani kila na michezo tuwe nayo.
Pool table.
Na ndio maana hata ukiangalia mashindano ya mwaka huu hata kwa sisi ambao tuko kwenye kamati tumeaita ni kama vile mtu amejeruhiwa, sasa tunataka tumuokoe.
Sasa.
Kulingana kama na ugumu tulionao kwamba inatakiwa wanavyuo sio kama walivyozoea miaka yote iliyopita. Tunataka tuone mabadiliko fulani hivi mazuri ambao hata wao wenyewe kila chuo kitamani msimu ujao kushiriki. Yani kitamani kushiriki kwa vyovyote vile.
Sawa.
Okay.
Sawa, tunakushukuru sana mwenyekiti.
Ndio maana mimi sisi hapa wengine sio waongeaji sana. Mimi ndio nataka kuongea na nataka kuongea wewe.
Tunakushukuru sana mwenyekiti, muda wetu sio rafiki. Sasa kabla mgeni wetu ambaye tumemwalika aje aseme neno na yeye, naomba nichukue nafasi hii kuwakaribisha mabingwa watetezi upande wa mpira wa miguu chuo cha TIA waje watupe uzoefu wa mashindano yao. Wao wanaonaje haya mashindano, na wao ndio mabingwa watetezi, pengine watutegemee burudani ya namna gani katika msimu huu? Najua wewe ni msomi, nikisema dakika moja unazingatia kweli kweli. Karibu sana.
Asante. Kwa majina naitwa Simoni, nimetoka katika chuo cha TIA, mimi ni waziri wa michezo pale. Tulichojiandaa, tumejiandaa kwa juhudi kubwa sana. Yaani Tulipoishia ndio tunapoendelea tena. Kwa hiyo wajipange ambao wanakuja, kipigo pale pale.
Kipigo pale pale.
Kipigo pale pale.
Kwa watu waaminisha kwamba vijana wengine ambao wamesogea pale chuoni sasa hivi moto utawaka.
Ukija pale usiseme unakuja kuchukua, sema
Mko tayari kwa ajili ya kutetea ubingwa wenu?
Tunachukua.
Kuna vyuo vingine bwana sasa hivi wanakuambia hamtawapata.
Tumejiandaa vizuri sana, yani tumejiandaa vizuri sana. Wakija wajipange.
Haya.
Wakati anazungumza hapa nilikuwa naona wazee wa mafiati.
Wazee wa roundabout.
Walikuwa na tabasamu. Vipi?
Wazee wa roundabout pale.
Game yao ya msimu ujana walipeleka hadi Sokoine, lakini
Mambo yakawa magumu.
Mambo yakuwa na wao kwa sababu ni watu muhimu. Dakika moja tu aje azungumze na yeye. Vipi, kisasi ni haki msimu huu?
Kisasi ni haki.
Asante. Naitwa Joseph Mapalala, ni waziri wa mchezo wa KUOM. Kikweli sisi hapa tunachoahidi kwamba lazima tulipe kisasi. Tumejiandaa. Sisi ndio tulikuwa mabingwa mwaka juzi, lakini tulipokonywa ubingwa na TIA ambao ni majirani zetu. Kwa hiyo tunaahidi mwaka huu KUOM mwaka huu lazima tulipize kisasi kwa majirani zetu.
KUOM Kwamba mnatetea ubingwa wenu wa msimu mmoja uliopita, maanake mwaka jana mliukosa.
Ndio.
Nini kilisababisha mukose na mwaka huu mmejipangaje?
Unajua kwenye mpira mtu aliyejiandaa vizuri ndio anashinda. Kikweli mimi nawapongeze TIA kwa maandalizi yao waliofanya mpaka wakachukua ubingwa. Lakini pia sisi tulijua tupo jukwani wapi, na ndio maana tunaahidi kwamba lazima tutetee ubingwa wetu sisi.
Okay.
Shukrani sana.
Haya, shukrani sana.
Sawa. Kwa sababu ya muda wetu na tu balance gender kidogo, tuna kina dada.
Kina dada hapo sasa.
Kina dada wapo Na wao waje waseme neno, maana unajua mashindano haya yanahusisha football, netball pamoja na michezo mingine ambayo tutaitangaza kama surprise. Kwa hiyo naomba mwakilishi kutokea utumishi.
Ngaje, mko sawa kweli kweli kwa ajili ya kushindana?
Tupo sawa vizuri.
Vizuri kabisa.
Wajiandae.
Chuo gani mnakitamani?
Wajiandae. Sasa.
Chuo gani mnakitamani?
Mnatamani nani mumfunge?
TIA.
TIA. Shughuli ipo. TIA. Ombeeni muwekwe kundi moja na mabwana.
Sawa bana. Lakini tunaye mgeni ambaye amekuja kutusapoti leo. Ndugu yetu Ramadhan, huyu ni katibu kamati ya mashindano mkoa wa Mbeya, pengine na yeye anaweza akawa na mambo mawili matatu ya kuzungumza namna ambavyo anayafahamu haya mashindano ya Dream Inter College na pengine wao kama chama cha soka mkoa namna gani wanaweza kutumia mashindano kama haya kwa ajili ya kuibua vipaji. Karibu sana katibu.
Asante. Kama alivyonitambulisha jina langu ndio hilo, ni katibu kamati ya mashindano mkoa wa Mbeya. Mungu mkubwa, mashindano yote toka yameanza nilikuwa mshauri mpaka tulipofikia. Niseme tu mimi matatu manne. La kwanza kama ulivyoona nimevaa jezi ya Ken Gold.
Umeingia umeanza kutamba nayo.
Ni ishara tu kwamba hizi ni timu zetu, na ukiangalia tuko kwenye usajili. Mwaka juzi nakumbuka tulipata mchezaji mmoja hivi, lakini bahati mbaya alishindwa kuingia kwenye timu, ilikuwa Mbeya City. Lakini mashindano tunayafuatilia kwa karibu na ni katika mipango yetu ya mkoa, kwa sababu sisi tuna mashindano mengi na kila mahali tunagusa. Ukiangalia kwenye ndondo tupo, kwenye nini tupo, kwa kila mashindano tunayapa nguvu zote. Na ndio maana hata mashindano yenu waga tunakuwa kwa karibu kuyasimamia. Tunaleta wasimamizi wazuri, tunaleta marefari wazuri na kila kitu kinachohitajika katika mpira kinakuwepo. Kwa hiyo mimi tu niwaahidi kwamba kutoka chama cha mpira tuko pamoja na nyie na tutaleta wasimamizi wazuri kwa maana ya marefari, makamishna, na sisi wenyewe waga tunakuwepo pale. Kwa hiyo tunahakikisha yatakuwa bora zaidi. Nakumbuka mwaka juzi nilikuwa na meneja, ilitokea vurugu fulani pale TIA, ilitusumbua sana. Tulihangaika sana kutafuta polisi akalia kufanya nini kutuliza ile vurugu. Lakini baada ya kuwapa elimu nadhani saizi wanachuo wanajua kwamba mpira sio ngumi. Mpira ni burudani na wajenga wenyewe urafiki kama unavyowasikia hapa Majigambo, ndio tunayowataka katika mpira. Na sisi tuwaambie kabisa, unapoleta vurugu kwenye mpira ukipigana ni kosa la jinai. Kwa hiyo hatutajali wewe ni mwanachuo wala nani, sisi kesi ikifunguliwa utakamatwa, utawajibika kama kawaida. Kwa hiyo rai yetu tu kwamba kwenye mpira ngumi hazipo. Ngumi kuna chama cha ngumi, huku ni mpira wa miguu. Kwa Kwa hiyo niwaambie tu kwamba wajitahidi kufuata taratibu za mpira wa miguu. Kama unaona una hasira kwenye mpira wa miguu, jiondoe.
Jiondoe.
Jiondoe, kaa pembeni basi.
Au nitaongea na mwenyekiti tuongeze masumbwi. Kwa wale mashabiki ambao wana hisia za karibu tunaenda ukumbini faster, chap kwa haraka.
Kwa hiyo mimi niwashukuru tu Dream, support yenu kwenye mpira wa Mbeya ni kubwa mno. Mnatusaidia sana. Najua mnaenda mpaka vijijini. Juzi mlikuwa Idimu kupolini kabisa huko. Kwa hiyo tuwashukuru sana na salamu kutoka kwa mwenyekiti wa chama cha mpira mkoa wa Mbeya, anawapenda na anawashukuru sana. Asante.
Sawa sawa. Labda kwa kumalizia malizia tu, tutegemee kitu gani kutoka kwenu? Maanake tumeshuhudia baadhi ya mitanange mingine kuta marefa sio professional, lakini intercollege pale panakuwaga pana marefari ambao wana beji kabisa. Kwa hiyo tutegemee mazuri kiasi gani kutoka kwenu?
Sisi kwa maana ya usimamizi wa kanuni na sheria za mpira wa miguu tutaleta watu ambao ni professional kabisa, ambao marefari watakuja kutafsiri vizuri zile sheria ili haki itendeke, mwenye haki apate.
Okay.
Sawa, bwana Hosea Ndangale, tuna msemaji wetu na tunafahamu kila mwaka ama kila msimu huwa tunakuwa tuna kauli mbiu ambayo huwa tunatembea nayo. Sasa msemaji wetu anakuja kutuambia this time tunatembea na kauli mbiu gani, na hiyo kauli mbiu tutaanza kuimba kuanzia leo. Hata wanavyuo wanavyoondoka hapa, basi watakuwa wanaendelea kuimba hiyo kauli mbiu na itaendelea kusemwa kwenye vipindi vyetu, lakini pia mambo yote pia kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii, Facebook, Instagram na X. Facebook ni Dream FM, Instagram na X, na Dream Media pia mahojiano haya wataweza kuyatazama baadaye. Karibu sana.
Semaji.
Wajisikiaje kunipata super semaji lao?
Semaji la Intercollege. Aha.
Habari gani mzee?
Bwana safi. Mimi nachojua wasemaji wanakuwaga na misemo yao ya kipekee yao pekee yao.
Misemo gani? Wewe unataka misemo gani hata show haijaanza mzee?
Karibu sana msemaji.
Noma sana. Mimi nawakaribisha kwenye Intercollege msimu huu wa 8 tunauanza, so kitoto so kinyonge, na hii inaenda kufanya vitu vingi kama ambavyo wenzangu waliotangulia wamekuja kulisemea hapa.
Yeah.
Mimi ni rais wa burudani Dream eh? Huko bana wanangu wa vipaji wengine wasije kasema tumewatenga.
Yeah.
Cha kwanza niwakumbushe tu kwamba tutapita hapo, tutaangalia vipaji tofauti na michezo, si ndivyo? Lakini niko hapa kwa ajili ya kutoa rasmi usemi wa msimu huu wa 8, Dream Intercollege mwaka 2024. Nimeona vijana wangu hapa wamepita, mabingwa watetezi wanakuambia bwana, sisi uwezo wetu ni mkubwa sana. Wako hapa kutokea utumishi wamesema kwa uwezo wao watu wa kushindana nao ni kutokea TIA, si ndio? Najua hata wangepata nafasi vijana wengine hapa wangesema, lakini yote kwa yote mimi nataka niwaambie uwezo ndio ambao utajieleza, si ndio? Na kwa mwaka 2024 Intercollege, mashindano ya Intercollege, tutaenda na usemi wa Dream FM Intercollege, si ndivyo? 2024 uwezo utasema.
Tunaanza upya. Dream FM Intercollege 2024, uwezo utasema.
Na 24 uwezo utasema. Yes, sasa hapa nadhani hapo ndugu zangu tukajipange kweli kweli kama tunavyosikia hii kauli tu ukisikia inabidi tu ujipange.
Ikae hivyo.
Kama unaona hujakaa vizuri, uwezo wako unaweza ukasema hatua za awali kabisa kwamba wewe ndugu yangu embaki leta kikundi cha ushangiliaji, si ndio?
Za awali kabisa. Yeah.
Lakini niwaambie tu kwamba ukisikia tangazo letu ambalo linaanza kuplayiwa rasmi hapa nitakaporuhusu, ni sio wale tu washindanaji watakuwa na zawadi, mpaka wale vikundi bora vya ushangiliaji. Kwa hiyo huko machuoni tuchukue vijana wenzetu uwanjani wawepo, wafike kwa wingi.
Vile vikundi bora vya ushangiliaji na nini.
Wale vikundi bora vya ushangiliaji pia watakuwa wanaondoka na zawadi zao. Nikikaa vizuri msemaji, ndawapa hata wale vikundi bora kwa siku hiyo, si ndio? Yeah. Cha msingi uwezo utasema 2024. Na nadhani baada ya hapa tutaruhusu matangazo rasmi kabisa ya Intercollege, na niendelee kukumbusha tu kwamba hii ni platform kubwa kwa wafanyabiashara, lakini pia kwa vijana wote ambao wanaona fursa, wenye jicho la fursa wanaweza wakatia mkono hapa, si ndivyo?
Okay.
Sawa.
Yeah.
Yeah, nataka sasa hivi Super utuwashie mic zote tusogee hapa. Tuseme Dream Intercollege 2024, wote tunasema kwa pamoja uwezo uta.
Uwezo.
Kwa hiyo nitasema.
Uwezo utasema, uwezo utaamua.
Uwezo utasema.
Utasema.
Uwezo utasema.
Uwezo utasema.
Kwa hiyo utatuongoza, tusogeni tu, tusogeni.
Tusogee ndugu zangu. Tusogee. Tusogee hapa jirani kabisa.
Wote kwa pamoja,
Mic zikoni.
Mimi nachojua wanavyuo waliokuwa wengi ni vijana.
mic zote ziko.
Si ndio?
Yeah.
Sasa kama ni vijana naamini sauti zitatoka kwa uzuri kweli kweli, zitokee tumboni, sio
Kweli.
Hadi zile za uwezo utasema.
hapa.
Nazitaka hizi za uwezo, sogee jirani na mimi hapa.
Brother pale tunaweza tu tukasogeza mic.
Tusogeze, eh?
Haya.
Kwa dada muoga kweli kweli amefichama.
Twende kazi, twende kazi, twende kazi.
Na okay, nitasema hapo.
Ladies first.
Niseme kama kwenye jingo.
Twende, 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 twende.
Dream FM Intercollege 2024.
Uwezo utasema.
Uwezo utasema. Bana, mbona kama hatuna uwezo hivi?
Bado, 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 bado.
Dream FM Intercollege 2024. Uwezo utasema.